Wekundu wa Msimbazi wanatakata. Dakika ya 28. Dakika ya 28, Konde Boy. Konde Boy. Luis Miquissone anaweka mpira kwa ndani ya kamba. Kazi kubwa iliyofanywa hapa na Shomari Kapombe, mwalimu Kashasha ataelezea. Alipiga chenga moja ya pivot kama anatema kushoto, anafukia kulia. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Jesse John. Wanasema mkubwa ni mkubwa tu. Uzoefu wa Simba aliokuwa nao kwenye michezo mingi mikubwa unamfanya ameonekana kutulia sana, akitumia fullback ya kulia Shomari Kapombe, wing back ama overlapping fullback. Ule mpira baada ya kuchezwa mdogo mdogo hapa, yeye na Sergio Pascal akapewa pale pembeni, akadrive vile, akawa kama anacheza locomotive feint. Defender wa Namungo akakubali kutoa njia jirani sana mstari wa pembeni sideline, alafu akaitupa ndefu katikati pale, ikiwa ni semi volley. Mpira ulikuwa unakwenda kwa goalkeeper, lakini ni 50-50. Boka akaenda akaingilia ile move kama kupiga kitu sababu ya urefu wake, ni kama rebound hivi alikotokea Konde Boy, haikueleweka. Ule mpira ulikuwa ni kama unarudi chini, amepiga block basi moja kali kwa vipimo vya kilomita 125 kwa saa, 125 kph. Goalkeeper mahiri kabisa wa Namungo Abalola hakuona ule mpira kwa sababu imepigwa funika ile side shot kamba ambao mpira asingeona hata beki kama angetokea kujaribu kucheza. Bao moja zuri sana la utulivu na ujasiri.
Hii inaonyesha kama vile wajumbe wanachinja mapema. Ni hatari kweli kweli. Konde Boy alikuwa anawazungusha hapa mabeki wa timu hii ya Namungo. Unamkuta mpira pale John Bocco anaweka ndani ya kamba. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Jesse John. Lazima tukubali kwamba kuna wachezaji wakiitwa professional player ana vitu vyote amekamilika. Konde Boy huwezi kujua anacheza nafasi gani, maka anatoka kulia anatoka kushoto, lakini lazima adrive mipira anavyotaka yeye. Yeye ni quick fast step player, akiwa anacheza ni multi purpose player, tunaita
Moja kwanza Konde Boy, Konde Boy anakwenda kule. Mwalimu hatari.
hatari sana. Kuna vitu vinaitwa complex multiple skills. Sasa huyu Konde Boy ni hatari, ana operate na miguu yote miwili, ndio maana amekuwa ni shida sana kumkaba. Ni rafiki mno wa mipira ya kwanza, lakini ni mwepesi. Ili goli limefungwa kutokana na ujanja na uwezo mzuri wa Bocco kukaa kwenye nafasi, wanasetiana mipira. Ili goli naweza kusema ni ya Konde Boy kwa sababu ndo katengeneza pasi ya mwisho ndani ya goal area, na Bocco ikamkuta ule mpira kuja kama kima cha kuku hivi, akanod side spiking head, akamdondoshea bwana mdogo Konde. Konde karudisha tena.
Mwalimu utamu utamu.
Atal, give and go, 1-2, nipe nikupe, ndani ya penalty box, pasi fupi fupi, mita 1.25, 1.5, mita 2, kima cha juu kwako Jesse John.
Wakati mwalimu Kashasha anaelezea ile bao, Simba walikuwa wanazidi kucheza karata zao kwa uzuri, walikuwa wanatakata. Anaingiza kule in swing corner na kwenda kule juu, natoka nje kule kwa ni goal! Edward Charles Manyama dakika ya 11 na kwenda juu na nodi mpira pale ndani ya kamba. Mwalimu Kashasha ilikuwa kama inatoka ile.
Goli moja zuri sana. Ulisema ile ni in swing corner, alokwenda kupiga corner ni left footer orthodox. Kwa hiyo alipeleka ule mpira ndani ya box. Unaposema in swing ni mpira unaokwenda kuingia ndani ya goli ama kwenye kile kimlaba kidogo. Charles Edward Manyama, beki wa kushoto huyu wa timu ya Namungo, alikwenda ka step ball in the space, the man was on the space, the ball was in the net. Mpira amenodi spiking head, goalkeeper Aishi Manula akuona, amedundisha kwenye mstari wa chini unaopita katikati ya goli ukaibukia kwenye nyavu nyuma kabisa ya goli. Kwako Jesse John, goli moja zuri.
Na anakwenda Shomari Kapombe, Kapombe anakwenda bao ni 2-1. John Bocco anaweka mtama pale, referee anasema ni foul. Ni Chama yule anafanywa madhambi, inakuwa ni foul. Edward Charles Manyama anaweka mpira ndani ya kamba, bao ni 2-1.